Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. أعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, na kuhusieni ndugu zangu Waislamu, na nikuhusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Maudhui yetu ya leo kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, tutakumbushana ani mubadara walmusaraa ila alkhairat, kukimbilia matendo ambayo kwamba ni ya kheri. Hii ndio maudhui yetu ya leo, tukumbushane juu ya Waislamu kuwa na pupa ya kukimbilia amalu saliha kabla wakati ukatike aliyokusudia na kutupangia Allah tabaraka wa taala. Tunatakiwa tufanye bidii kabla wakati huo kuisha. Anasema Allah tabaraka wa taala, walikulli darajatun mimma amilu, kila daraja, kila ajri mbele ya Allah tabaraka wa taala ni kwa juhudi ya matendo ambayo Muislamu anayatenda. Hatuwezi kupata thawabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bure, ni lazima tuyatafute majambo mema na tuwe na pupa juu yake, sio yale mema tutafute sisi au tunasubiri mpaka tuambiwe, bali anatakiwa Muislamu awe yale majambo mema yeye ndio anatafuta. Fattaqullah ibadallah, mcheni Allah enyi waja wa Allah, haka taqwa, tena haki ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Waalamu anna jazaakum ala nnari la taqwa, kisha tufahamu sote pamoja Ya Jahannam. Tumcheni Allah tabaraka wa taala. Wa anna almubadarata bilimtithali li amri llah, na kwa sababu kule kukimbilia maamrisho ya Allah tabaraka wa taala manhajul uqala, hiyo ni syllabus ya wenye akili. Wale wenye fahamu nzuri daima akili zao zitafikiria matendo mema. Nimefanya hili nimemaliza, nifanye gani lingine? Hawa ni wenye akili. Lakini wale ambao kama akili zao zilikufa kabla wazaliwe, kwa sababu wako viumbe ambao kama zile bongo zilikufa zamani hata kabla hajazaliwa, hata yale mema akisema yeye anaona ni kero, anaishi kila siku haya. Lakini wenye akili nzuri wao tabia yao ni kukimbilia amalu salih wasuluku al-atqiya, kisha ni barabara ya wachamungu. Wachamungu daima wao huwa wanakimbilia matendo mema. Wa alamatu sulhai, na hiyo ni alama ya kukimbilia mema, ni alama ya wema. Watu wanaomcha Allah tabaraka wa taala, alama yao ni kukimbilia amalu salih. Qala taala, Mwenyezi Mungu anasema fastabiqul khairat, kimbilieni, shindaneni katika majambo ambayo kwamba ni mazuri. Fastabiqul khairat, yani kimbilieni yale matendo mema, kimbilieni kwenye amalu salih. Ay fa alaikum, ni juu yenu ninyi wanadini Waislamu, an tabtadiruha, kufanya upesi kwenye matendo mema, igtinama lilfuras, ili kujishindia nafasi ya uhai Allah aliyokupa, kujishindia wakati afya yako ipo, kujishindia wakati kiwiliwili kina nguvu ya kufanya. Usisubiri mpaka mtu katika uzee ushaingia, sasa umekaa bwana, mimi nataka watu ngoja watu pale wakati mmoja kwa hautoki unafanya nini? Pale wakati kila sehemu iko vizuri, ulifanyia wakati matendo gani wakati huo? Usingoje time hiyo. Sasa hivi maadamu uko na afya tele, kimbilia matendo ambayo kwamba ni mazuri, wa kasban liajri, na uchume ajri kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kisha akasema Allah, wa fi dhalika falyatanafasi lmutanafisun, na katika haya matendo mema washindane wenye kushindana. Falmusara'atu lilkhair manhaju qawim, kule kukimbilia na kufanya bidii ya kheri ni manhaj iliyokuwa imara, ni syllabus iliyokuwa sawasawa, ni mpango mzima ambao utampelekea mwanadamu kufaulu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ikiwa mtu anapanga vision 2030, anapanga kwamba ikiwa serikali ikipanga vision 2030 iwe imejenga barabara, imejenga hospitali, imefanya kadha na kadha, na Muislamu naye anapanga pia kwamba umri wangu huu kama na miaka 2 imesalia, miaka hii miwili nitafanya hii na hii itatimiza. Lakini je, sisi tunawaza haya? Muislamu akae ya kwamba mimi hapa nyumbani kwangu pamoja na watoto watano sita, lakini hebu nitafute yatima mmoja niishi naye. Ana wakafilul yatim kahataini fil janna, mimi na mleaji yatima tutakuwa hivi peponi. Lau tungeliambiwa sisi huyu yatima bwana anapata sponsor, ana sponsorship kutoka UK, ha? Kila mmoja kwenye family atakimbilia akae naye ili zile pesa za yatima haziliwi.
Lakini maadamu hana msaada kama huyu ametupwa, wakati Mwenyezi Mungu anatuambia fa amma al-yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar, ama huyu yatima usimsukume, usimtendeshe nguvu, usimpitishie maisha magumu huyu yatima. Sasa tuache yatima wa mbali, kuna yatima wa ndugu. Kaka amekufa akaacha watoto, na alipokuwepo mwenyewe akasimamia vizuri, akasomesha na dini, ikafikia mahali yatima huyu akatupwa. Na wakati mwingine inakuwa ni mtihani kwa yule aliyeachiwa hayo mayatima, ima mzee kashaaga dunia, akabaki mwanamke na wale watoto, ikawa sasa kila atakayejaribu kusaidia anashindwa kwa sababu ya akhlaki iliyokuwa ndani ya nyumba ile. Kila utakachokileta cha faida juu ya yatima yule kinakuwa na pazia baina ya yatima na yule aliyekileta, mwisho watu wanashindwa kusaidia. Zote hizi ni mashaka ambazo kwamba zipo kwenye jamii. Kwa Muislamu anatakiwa daima ashindane katika matendo ya kheri, kwa sababu kule kushindana kwenye kheri manhaj qawiyun, ni manhaj na syllabus au ni mpango uliokuwa imara wa kumfaulisha mtu mbele ya Allah tabaraka wa taala, wastijabatu li amri rabbil alamin, na ni kuitikia amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aliposema Allah, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, Mwenyezi Mungu ametuamrisha hili ya kwamba fanyeni upesi ni watu wa nini? Ila maghfiratin min rabbikum, fanyeni upesi wa kukimbilia msamaha wa Allah, fanyeni haraka ya kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala, kama vile ambavyo leo tuko na haraka kwenye maisha yetu ya dunia, kila mmoja upesi na bidii yake na haraka yake, kila mmoja anaangalia umri huu uliokuwa nao, nifanye bidii nipate nyumba yangu, nifanye bidii nifanye kadhaa. Kila mmoja na bidii yake kwenye dunia, na akhira inatakiwa iwe mara mbili yake. Akhira iwe ni mara mbili yake. Aliyemaliza form 4 na ajue Qur'ani, dhalimu li nafsi. Umekwenda ukafika form 4 hiyo kiwango cha chini, lakini Qur'ani huijui, wallahi umeidhulumu nafsi yako. Na yule aliyejaliwa akafika na university na akawa kwenye university ni first class au kama ni Arusha, lakini amefika. Hebu muulize Qur'ani yako unaijuaje wewe? Tusiseme kuhifadhi, kuhifadhi kubwa mtazamo wako kwenye mashafu, unapata ni vitu viwili, bu'da al-mashriqaini fa bi'sa al-qarin. Ile Qur'ani imefanywa kama shetani. Mwanadamu yuko magharibi, Qur'ani iko mashariki, na ikawa iko mbali, huyu nafikiri mbaya, nikishika Qur'ani sasa mimi kwa maskini, ikafanywa kama ibilisi. Unaipata ni kitu cha msimu pale nyumbani, imewekwa kwenye dirisha, msahafu umewekwa dirishani, umekaa na vumbi. Au pale nyumbani unaipata Qur'ani imewekwa kwenye TV, pale chini ya meza ya TV Qur'ani iko hapo. Tena ukiulizia inachukua ile channel ya kwanza inawekwa kando, uchukue kamusi iwekwe kando, alafu Qur'ani Mungu anamwambia mtume wake, wattabi ma yuha ilaik, Muhammad, fuata kile ambacho kwamba tumekuambia, elekea kwenye yale amrisho tumekufunulia, wasbir, kisha uwe na subra, hata yahkum Allah, mpaka ifike siku Allah ahukumu mwenyewe, wa huwa khairul hakimin, yeye ndiye mjuzi na bora kuhukumu. Kwa nini Muhammad alayhi salatu wassalam Mwenyezi Mungu amwambie wattabi ma yuha ilayka wasbir, fuata Sura Yusuf aya ya mwisho. Muhammad, elekea macho yako, moyo wako kutekeleza na kufuata kile ambacho Allah amekuelekezea, amekupa. Wasbir, kisha uwe na subra. Kuna matatizo hapo ndani na mitihani, kuna mawimbi utakutana nayo hapo, kuwa na subra mpaka Allah ahukumu. Sasa labda mzazi anaona mwanawe akianza kuhifadhi Qur'ani, akishikilia mambo ya dini, huyu atamtatiza, huyu atakuwa maskini. Kwa hiyo yale macho yanakudoka, kila mmoja aangalie mwanawe amemaliza grade 6, amekwenda junior secondary, akakwenda mpaka alipokwenda, alafu arudi amuulize tena mzazi, kwani alisoma na nini? Hatusemi kwamba wasisome, na wasome sana, kwa sababu tunataka madaktari wa Kiislamu ambao watawazalisha bibi zetu pale hospitali. Lakini la maajabu, hawa madaktari wanaoitwa kina Aisha au manesi wanaitwa kina Fatima, ukishamuona hospitali anakuwa mchukia, afadhali utafute yule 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 ambaye kwamba si Muislamu yana huruma na wale wagonjwa, lakini huyo ambaye amekatika hijabu cha uongo uongo, Khadija wetu wa Shelbish ni mshenzi mpaka anakuwa mchukia. Sio kwamba sasa ameshapata udaktari unaweza kupata wamama wa Kiislamu wapumzike na kero za hospitali, la, yeye ndiye korofi. Unasimama unamwangalia sasa, huu pia Muislamu huu. Kifika kama Manata hapa, yeye ameshakitaka anasoma Madina, mkali, una nini? Afadhali waelekee yule yule ambaye kama amevaa mawigi, amevaa jinsi, amevaa miniskirt, afadhali anakuita kwa huruma, kwa lugha ya adabu, unashangaa kwani wewe ukafiki namna gani? Watukufu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha sisi sote, wasari'u ila maghfirati min rabbikum, kimbilieni na fanyeni upesi kwenda kwenye kutafuta msamaha wa Mola wenu. Fa fi hadhihi al-aya hathu ala al-musara'a fi adai al-faraid. Katika aya hii Mwenyezi Mungu anahimiza kwamba tufanye upesi wa kutekeleza ibada za faradhi kwanza, waliidraki takbiratul ihrami wa ila tauba, na Waislamu wawe na bidii na upesi kwenda kuipata takbira ya kurejelea sala ya kwanza imamu. Yaani Muislamu ahakikishe sala zake ile takbira ya kwanza imamu anaikuta. Ndio maana ya hii, kwa sababu ile Allahu akbar ya imamu istighfaru dhunub, unasamehewa dhambi. Leo tunazikosa sisi. Qad qamat as-salat, qad qamat as-salat. Ndio Muislamu anasikiza kwa mbali, afadhali akimiwa, akija hapa iko rakaa pili ya tatu, wala hajali. Lakini hebu itokee Ijumaa moja, Ijumaa hii moja tu, baada ya sala patolewe 200 200, kila mmoja Ijumaa itakapokuja msikiti ukose, utatafuta Muzdalifa iko wapi? Haiko, ishazikwa, watu wamejaa mpaka juu. Utakuja utafute Muzdalifa hapa Ramadhani ukose, kwa sababu Ijumaa itakuja kugawanya msikitini baada ya khutba, baada ya sala mia mbili mia mbili, alafu aseme inshallah Ijumaa nyingine huko, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Utakuja utafute mlango wa kuingia uende nyuma ukose, watu wanapita wapi? Kila mmoja kavaa kanzu safi. Aya hii Mwenyezi Mungu anatuhimiza kutekeleza ibada za faradhi kwa wakati, waliidraki takbirati al-ihram wa ila tauba, na anatuhimiza kwamba Waislamu waikimbilie takbira ya kwanza imamu kwenye kila swala, na akimbilie kutaka msamaha kwa Allah tabaraka wa taala. Walidha haka Allahu an Musa, kwa sababu hiyo Mwenyezi Mungu anatoa kisa, hikaya juu ya Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Nabii Musa alimwambia Allah, waajiltu ilayka rabbi litarda, waajiltu ilayka rabbi litarda, mimi nawaacha Bani Israili pamoja na Haruna hawa wakae wakuabudu wewe, nimewacha vizuri tu, lakini nilipotoka kwenda kutafuta radhi zako Allah, nimekuja hapa, Samiri amewatia fitna, amewageuza hawa, na sikufanya hivyo mimi kwamba nimetoka hapa kutafuta dunia. Nilikuwa nimeenda huko nilipokwenda kutafuta radhi zako Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu akanukuu na aya, waajiltu ilayka rabbi litarda, laqad atat ajalatuhu alayhi salam ila amri mahmudi shauqan liliqa'i rabbih. Musa alayhi salatu wassalam ikawa pupa yake ni kukimbilia radhi za Allah tabaraka wa taala, akizitafuta radhi za Allah tabaraka wa taala. Wawasafa azza wa jalla almu'minina almuttaqin, kisha Mwenyezi Mungu akawasifu waumini wacha Mungu biannahum alladhina yusari'una fil khairat, ya kwamba waumini wanamcha Allah tabia yao wanakimbilia kheri daima. Hiyo ndio tabia ya watu wa Allah tabaraka wa taala. Wayatasabaquna ila fi'liha, kisha wanashindana kwenye kuzitekeleza. Muislamu anatakiwa amchunguze Muislamu mwenzake kwenye ibada, huyu amenizidia nini na mimi niongeze. Lakini sisi tunachunguzana, huyu kila siku avaa vizuri hiyo, yaani kinyozi moja kile au mtu anakuangalia hapa kama huyu ustadhi kazi yake ni nini? Moja tu, kama mambo haya, lakini haangalii ndugu yangu Muislamu, yeye Qur'ani nidhamu kiasi gani katika mshindi. Wenzangu wanakaa wanafunga Jumatatu, Alhamisi, kikao kiko pale cha tawafu wa salihin, mwaka unaisha, watazama tu, hata upigi. Msafara wa watu wafunga somo pale Muzdalifa pale Alhamisi, Jumatatu, unaswali Muzdalifa mwaka mzima, hata siku moja ufungi, utaiga nini? Basi wewe ujiueni kama mimi, kama kufunga uwezi, oa sana pia, hiyo pia ni ibada. Watukufu Waislamu, wacha Mungu wao wanashindana kwenye kheri, na kila mmoja anatekeleza matendo mema. Mwenyezi Mungu asema, ulaika yusari'una fil khairat wa hum laha sabiqun. Wacha Mungu kazi yao, himma yao, wanashindana kutafuta matendo ya kheri, na hapo ndio wanashindana kweli. Hapo huyu akitoa 100, akitoa 200, akitoa 200, akitoa 500, akitoa 500, akitoa 1000, lile jambo ambalo limekaa hapo msikitini linatekelezwa. Lakini si maajabu Muislamu akaangalia watu wanaangusha angusha, akupe shilingi 10 akupe 50, hiyo huwa ziko msikitini. Au mwingine anajua watu wanaswali sasa, Allahu akbar, takbira ya kwanza. Akishaona watu wamezama ndani ya sala, yeye anaingia kwenye sala, anaokota kata mfukoni, swala Mmoja kutoka dunia hii peke yake. Walaqad jitumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Siku ya Kiyama Allah atawauliza watu, atawaambia, mmetujia kila mmoja peke yake, hauna tena legeleo, hauna underwear, hauna chochote, peke yako, kama tulivyokuumbeni mara ya kwanza. Kila mmoja amekuja peke yake, hana chochote chenye mola alichoshika. Kwa hivyo Muislamu atafute kheri ya kwenda nayo kwa Allah tabaraka wa taala. Wallahu al-mu'in wal musaddiq. Watukufu Waislamu, ni kuhimizana sote kumcha Allah tabaraka wa taala, kwa sababu umri ambao uko nao na umri ambao niko nao, wallahi ukiongeza nusu yake yote ulioishi, kama uko 30 ukipewa 30 nyingine ni 60, haina hakika kufika huko. Na kama iko 45 ukiongeza 45 90, ni aghlabu kufika huko, bimaana ala ruusi 25 huna, juu ya miaka 25 ijayo hapa. Imamu hayuko, atakayezungumza hayuko, Sheikh Shosi hayuko, miaka 25 ijayo. Sasa fanya kazi zako zote, lakini utakuwa na aghlabu kubwa miaka ni sijui zitakuwa ngapi tena, miaka 25 inayokuja kwa sisi tuliokuwepo kuanzia 35 kwenda juu, msikiti kwanza kusalisha nao kama tunasalisha dini yao, tukiwaacha wale wetu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa barik Allahumma ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi